Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Niko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Vipodozi hivi vya Grace vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, famasi zote, kwenye maduka ya Mangi Mangi, kwenye supermarket, lakini duka lolote utakalo kwenda sasa hivi unaweza kujipatia vipodozi hivi. Lakini kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho wa geti la kutokea madaladala, utaona kuna gorofa kubwa, basi pale gorofa ya kwanza ndipo tunapopatikana ofisi za Grace Products. Lakini pia unaweza kututembelea katika mitandao ya kijamii, ukienda Instagram na Facebook andika Grace Vipodozi. Lakini pia kuna akaunti nyingine ya Instagram, andika tu official_grace_products. Unaweza kuwa unahitaji kujua vipodozi ni vya aina gani, ni kama hivi hapo unavyoviona, lakini ukiingia mle utajifunza mengi zaidi kuhusiana na vipodozi vya Grace. Lakini YouTube pia andika Grace Vipodozi, vipo vipindi aina tofauti tofauti. Inawezekana na wewe ni mmojawapo ambaye umetumia viambato sumu ukaumia, inawezekana una tatizo lolote la ngozi na unahitaji suluhisho, basi ukisikilia vipindi vile utajifunza mengi sana kuhusiana na vipodozi vya Grace. Tupate break fupi.
Hii ni kutoka Tanzania hadi duniani kote. Kampuni ya Kitanzania ya Grace Products Limited yenye uzoefu zaidi ya miaka 10 katika uzalishaji wa vipodozi vya asili na ubora wa hali ya juu. Sasa kwa kuendelea kuthibitisha hilo, tunakuletea bidhaa zifuatazo: Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Honey Soap, Grace Organic Lotion Garlic and Honey, Grace Organic Lotion Zoa Zoa, Grace Organic My Baby Gardener, Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Facial Polish, Grace Herbal Shampoo and Conditioner, Grace Liquid Soap, Grace Disinfectant, Grace Zoazoa ya meno ya watoto pamoja na ya wakubwa. Bidhaa hizi zinapatikana kwenye maduka yote ya vipodozi na dawa nchi nzima.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko kwa udhamini mkubwa wa Grace Products. Asante sana Grace Products, naamini kwamba utakuwa nasi mwanzo wa kipindi mpaka pale utakapofikia tamati. Grace Products ni watengenezaji kama nilivyosema wa vipodozi ambavyo unaviona hivi hapa, na wengi wamevitumia, vimefanya vizuri sana katika ngozi zao. Kuna wengine wamepata matatizo mbalimbali ya maradhi ya ngozi, lakini wakatumia vipodozi vya asili vya Grace, hatimaye vimeweza kufanya vizuri, na leo hii wametamani kuja kutoa shuhuda kutokana na hivi vipodozi ambavyo vimeweza kuwasaidia katika ngozi yao. Kumbuka ni vipodozi vya asili kabisa, havina kemikali yoyote. Sasa kitu cha asili, hebu niambie wewe ni asili, ulitoka kwa udongo, na vipodozi hivi ambavyo mazao tumeyatumia nayo yametoka kwenye udongo, udongo plus udongo ukauweka kwenye ngozi yako, unategemea nini utapata? Lazima upate kitu kizuri. Karibu mgeni wangu.
Asante sana. Yeah.
Wewe sio mgeni bali ni mgeni mwenyeji.
Kweli kweli.
Basi mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu anatamani kukufahamu unaitwa nani, then utatuambia nini haswa ambacho kimekufanya leo tena urudi katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, kwa sababu ulishakuwepo kipindi fulani, lakini leo ukarudi tena.
Yeah.
Naamini kuna mapya zaidi ambayo unayo.
Yeah, ni kweli. Nashukuru sana kwa majina, naitwa Angel Emmanuel na pia ni mfanyakazi wa kwenye kampuni ya Yeah, Pastor Angel.
Yeah. Pastor Angel bwana. Haupendi kuitwa pastor?
Ah, hapana hapana, ila tu yeah, mi ni Pastor Angel.
Yeah.
Okay, leo nimependa sana kuja kushare na nyie, kuwashirikisha na kuwaambia ni nini na hizi bidhaa za Grace Product zimenifanyia.
Kwanza Angel, nakumbuka tulishafanya kipindi kama mwaka umepita, eh? Mwanao na muda gani wakati huo ulikuja ulikuwa mjamzito?
Yeah, mwaka sasa hivi ana mwaka.
Ana mwaka.
Yeah.
Okay. Yeah, nakumbuka kipindi kile ulikuja kwa sababu ya kuongelea swala la mama ambapo alikuwa amepata shida kwenye mgongo.
Yeah, ilikuwa damena.
Anaendeleaje sasa hizi?
Ah, naendelea vizuri, lile tatizo liliishaga kabisa, sijawahi kuliona tena
Wow. Kwa hiyo sasa hivi ngozi yake hata lile doa halipo.
wala halipo kabisa.
Okay.
Sasa nikasema hebu ngoja nisiishie hapo, nije niseme tu kitu ambacho kimefanyika yani kwenye maisha yangu na familia yangu kiujumla. Hizi bidhaa kwenye familia yangu vimefanya vitu vya ajabu kiukweli. Unajua unaweza ukazisikia bei zake na ukaziona ni vitu vya asili ukaona unajua sisi binadamu hasa wa Afrika tumeshazoea vile vitu vyenye bei fulani hivi ndo tunajua hivi ndo vinafanya, lakini no, hivi vitu vina bei ndogo lakini maajabu yake ni makubwa.
Amen. Ukazizalau, yeah. Mambo yake ni makubwa.
Umeona? Yeah, ilianza kwa mama yangu, alikuwa anatoka huku kama vibalango, umeona? Lakini alitumia dawa ya meno ya zoa zoa. Umeona? Dawa ya meno ya zoa zoa ndio ilimponyesha mama yangu. Umeona? From there sikuonaga tena ilivyokauka.
Kwanza unasema alitumia dawa zoazoa meno. Kuna mmoja hapa natamani kusikia, inawezekana hakuwahi kusikia kipindi chako. Nini yeye kilimpelekea kutumia zoazoa ya meno mpaka akapaka kwenye kibarango?
Yeah. Yaani alichukua ile dawa, aliamini kwamba alisikia kwamba zoa zoa inatibu, inazoa kila kitu, umeona? Kwa akasema hebu ngoja nichukue hii dawa nipake kwenye hichi kibalango, umeona? Akachukua akapaka, japokuwa alivyokuwa anapaka nilikuwa naogopa kidogo, sababu tunajua hii dawa ya meno unajua ni ya kinywani tu.
Au ni hivyo viambato ambavyo vimeandikwa humo ndio kidogo vika.
Ya, na hivyo viambato vilivyomo humu kidogo, akasema hebu ngoja nijaribu kupaka, niamini tu.
Aha. Kwa alijaribu tu.
Alijaribu tu, umeona.
Sawa.
Kwa alivyojaribu kapaka mara ya kwanza vikaanza kunywea. Alipaka ndani ya siku moja vikaanza kunywea. Ule muwasho wa kibarango ukaanza kuisha, umeona. Akaendelea tena mara ya pili, mara ya tatu vikanywea kabisa, yani vikakauka kabisa, umeona. Sasa vilivyokauka akaniambia, Angel, ile dawa ya zoa zoa ya meno nimeipaka kwenye kibarango kimeisha mpaka dakika hii, umeona.
Wow.
Na ni kweli nikiangalia vibarango vilivyokuwa vimemtoka huku vishilingi fulani hivi vidogo vidogo,
Na vinakuwa vinaosha vinatoka pembeni kama vipele hivi.
kama vipele hivi, umeona, vikawa vimeisha. Na wakati tulikuwa tunahangaika dawa tuna hivyo, unajua lakini zoa zoa tu ikaja ikafanya zoa zoa ya meno ikaja ikamaliza kabisa. Kwa hiyo sasa na mimi nikawa proud, nikasema hapana, hichi kitu ni lazima niende kwa bosi wangu nimwambie, kwa sababu ukiacha tu kwamba kufanya kazi, mimi mwenyewe ni muhanga mkubwa wa kutumia hizi bidhaa, umeona. Kwa hiyo nikasema ngoja hebu nije kwenye kipindi niwashirikishe watu, niwaambie. Inawezekana leo mtu mmoja pale anaumwa vitu kama hivi, anaweza akathubutu akafanya tu hivyo na akapona kabisa, umeona. Basi na hiyo ndo ilipita kwa mamangu hivyo.
Yeah.
Nikaja nikajifungua. Nikaja nikajifungua mtoto wangu alikuwa na shida ya, alikuwa anatoka vipele ambavyo sijui vilikuwa vinasababishwa na nini. Alikuwa anatutumka. Sawa?
Wakati ulikuwa unampaka huku mpaka products hizo, kwa sababu wakati mwingine bwana tunasemaga kwamba mganga hajigangi.
Ngoja mama sasa nikwambie. Unajua wakati mtoto wa kwanza, si unajua Unajua vile labda vitu vile vya watoto vile, si unajua vile vinavyonukia nini, unataka mtoto awe namna fulani.
Naelewa. Kuona nimpake vinazinazi hivi nini?
Ngoja kwanza nimwanzishie hivi vitu vya bei bei. Ila kila nikimpaka naona kabisa yani anatutu haponi, anatutumka, ngozi yake inakuwa ya ajabu. Nikasema hapana. Ya, niwe tu mkweli. Umeona? Nikaachana na vile vitu ambavyo nilivyokuwa nampaka mwanangu. Nikasema
Uliamini kwamba mtoto angependeza, atakuwa ananukia
yani ananukia, kuna viharufu fulani vile. Si unajua mtoto wa kwanza.
vya kitotototo.
Kwa hiyo sasa nikasema ngoja niachane na hivyo vitu. Mpake tu hivi vya kawaida kabisa naturally. Umeona? Basi nikatumia hiyo sabuni, nilivyotumia hiyo sabuni siku ya kwanza vikaanza kunywea. Nikasema Mungu nimpake na haya mafuta, nikampaka. Ndani ya wiki moja mama.
Mtoto akawa mswano.
I see. Yaani mtoto wangu, yani mpaka najisikia raha. Yaani unajua ile raha ukiwa unaulizwa mtoto wako unampaka nini? Ni nini anatumia?
Namuonaga kanisani mzuri, mrembo.
Umeona? Basi nikawa proud. Umeona? Nikasema ipo siku nitakuja kushare hichi kitu na nyinyi. Haikuishia hapo. Unaona, haikuishia hapo. Kwenye miguu nilikuwa na matatizo ya fungus kwenye hivi vidole vya mwisho huko. Nimesumbuka sana.
Yaani ninavyokuambia nimesumbuka mno.
Mm.
Na dawa mbalimbali kuhusiana na fungus. Na kunywa hiki, napaka hiki, napaka hiki, nikawa siponi.
Mm.
Vinaondoka tu, vinarudi tena, vinaondoka, vinarudi tena. Nikasema anyway, hii zoa zoa hii lotion ninayoipaka inasema inatibu magonjwa ya ngozi yote.
Mm. Mm.
Nikasema ngoja nijaribu.
Inasaidia magonjwa ya ngozi.
Yeah, inasaidia.
Yeah.
Sasa ngoja nijaribu. Umeona? Ngoja nijaribu kupaka mpaka huku kwenye fungus.
Ulikuwa lakini unapaka mwanzo.
Napaka mwanzo, napaka tu mwili mzima, sipaki.
Ilo upaki ndani ya
Umeona? Yaani naisha, si unajua unapaka tu.
Mm. Hauwezi yani kuwaza ngoja niingize kwenye yeah.
Kupaka humu, ehe. Nikasema ngoja nianze kupaka.
Mm.
Paka niingize humo hivyo, ni napaka tu. Nimepaka mama. Imechukua muda kidogo, lakini huwezi amini nimepona.
Mm.
Yaani mpaka nimesema nakuja, nimekutafuta nikasema mama, naomba ni share hichi kitu na watu.
Mm. Mm.
Unajua hivi vipodozi ni vya asili na hauwezi ukasema kwamba vinafanya papa papa hapo kwa hapo, no.
Mm. Mm. Pole taratibu.
Vinaenda taratibu, ila tu mtu unatakiwa uwe na nini?
Mm. Mm.
Na imani na vinafanya, yani vinafanya kabisa.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa yani vilivyokuwa vinaenda vinanitibu taratibu, vimenitibu taratibu actually.
Mm.
Ila mpaka sasa hivi sijatumia dawa yoyote ya fangasi.
Mm. Wala hujawahi kutumia dawa zingine huko nyuma, labda ukaona haikusaidii?
Yaani iko hivi, nilitumiaga dawa sawa za fungus nini, nilikuwa nasumbuka sana.
Mm. Mm. Mm.
Maana mdada mrembo kuwa na fungus, unajua ile ukivaa kiatu ukivua harufu, kwa hiyo ile inakosesha raha, umeona?
Aibu. Mm. Yeah. Mm.
Nimesumbuka sana.
Mm.
Umeona? Ila sasa hiki nikaamua kuachana na hizo dawa. Nikasema ngoja nipake tu hii lotion ninayoipaka, niipake mpaka huku kwenye fungus chini. Nikawa napaka napaka mpaka ikaja kunitibu.
Mm.
Nikasema na hii imenitibu, lazima ni share hichi kitu na watu.
Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa aloe vera na mimea ya asili. Huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ina povu jingi na haichagui maji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products. Zoazoa is the way to go.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Hand Sanitizer ni sanitizer ya asili iliyotengenezwa kwa aloe vera na mimea ya asili. Ina uwezo mkubwa wa kuua bakteria na kukuacha salama wakati wote. Grace Zoazoa Hand Sanitizer haina maji wala sabuni. Jipatie Zoazoa Hand Sanitizer kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Huyo ni Pastor Angel. Angel ametoa shuhuda zake tatu. Ametoa shuhuda ya kwanza ya mama yake huko nyuma, ni kweli, na alikuja akashuhudia hapa. Alikuwa na shida ya vibarango kwenye sehemu za mgongo. Alichofanya, alichukua tu hii zoazoa ya meno. Anasema mama yake akawa anapaka. Siku ya kwanza tu aliyopaka aliona mabadiliko makubwa, akaendelea ya pili, ya tatu, mpaka siku ya ngapi?
Mpaka siku ya 4.
Mpaka siku ya 4 yale mabarango yakaisha. Jamani, sio mimi niliyosema, ni Angel. Shuhuda zipo nyingi sana ambazo watu wametumia kupitia hii zoazoa ya meno.
Yeah.
Na kuna mama mmoja pia Angel, naye aliwahi kuniambia kwamba yeye naye alikuwa anasumbuliwa sana na tumbo, gesi, na ana shida ya vidonda vya muda mrefu tu. Yeye alichofanya akachukua kijiko kile kidogo cha chai, akachukua hii zoazoa ya meno, akaiweka kwenye kile kijiko, akainywa. Anasema lile tatizo eti likapotea.
Ni watu wanasema, sio mimi. Wewe leo umenipa shuhuda ya mama huyu, alinipa shuhuda hiyo.
Mhm.
Na kuna mwingine tena katika zoazoa hii ya meno, yeye anasema toka amezaliwa alikuwa hajawahi kung'oa meno, na meno yake alikuwa na shida sana ya ganzi, kiasi ambacho hata akisikia tu chuma mtu anagonga, yeye huku ni shida.
Mm. Mm.
Lakini akatumia zoazoa ya meno, ndani ya siku 3 ya 4 meno yakarudi vizuri. Kuna mwingine tena anaitwa Ayanda. Huyu alioniambia ni huyu naye kwambia, ambaye baada ya siku 4 meno yakawa mazuri, toka amezaliwa meno alikuwa na shida.
Mm. Mm.
Yeye ni mfamasia, yuko hapo Segere ya mwisho, ana famasi yake moja hapo. Mwingine ni Ayanda, naye anasema mimi huyo nilimshuhudia sasa mwenyewe.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nimekaa naye sehemu fulani, ni dada yake na Dully Sykes.
Mm.
Sasa mimi nikamshangaa ghafla, eti mziki unaimba, yeye kachukua tishu kaeka mdomoni.
Mm. Mhm.
Nikamuuliza vipi? Eti meno unamwona mpaka nilimhurumia, nikamwambia tatizo la meno yamefanyaje? Meno mama, yani mziki ukilia ni kama meno, yani kama nayasikia ni kama yanapasuka. Yani yanaumia vibaya mno.
Mm. Mm.
Yani chochote hata mtu akigonga chuma. Nikakumbuka yule mfamasia ambaye aliniambia alipata shida.
Mm.
Nikamwambia njoo uchukue dawa ya meno. Naye ametumia hizo zoa ya meno na ameshuhudia, nafikiri vipindi viwili nyuma vilivyopita, kwamba na yeye meno yake yamekuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo huyu ni Angel. Hiyo ni shuhuda ambayo hata na mimi ninazo, ambayo nafikiri watazamaji wa vipindi vya Grace na Asili Yangu mmesikia sana watu wakishuhudia.
Mhm.
Lakini kitu kingine Angel anasema mtoto wake alivyomzaa yeye hakutaka kutumia vipodozi, japokuwa Angel, Pastor Angel anafanya kazi Grace Products.
Mm. Mhm. Yeah.
Lakini kama unavyofahamu nabii hakosi heshima isipokuwa
Mm. Nyumbani kwake.
nyumbani kwao.
Mm.
Ila huko kwingine anaheshimika, ila nyumbani kwa sababu anavitengeneza mwenyewe, anavikoroga mwenyewe, akaona wapi mimi mtoto wangu akapake vitu havina hata harufu nzuri, vipo vya kawaida tu vinanukia matunda, mtoto wangu akanukia matunda, akaachana navyo, akavidharau, mdharau mwiba umchoma, mwiba ukamchoma, akatumia vipodozi vingine, mtoto wake akawa kituko, mara sijui katoka kweli.
Mhm.
Mtoto wako nilikuwa namuona alikuwa na rangi mbili, alikuwa asomeke, nikamwambia hicho vitu gani, lakini hukuwahi kuniambia kwamba hutumii vipodozi.
Yani. Yeah. Mm.
Mwenyewe akachukua sindano akajichoma. Alivyojichoma akapona, mtoto amekuwa vizuri na picha zake kama unavyoziona hapo zinapita.
Mm.
Ni HB wa ukweli. Yaani ukimwona hivyo mwenyewe utamtamani, na akiwa kanisani kila mtu unaonaga pale anatamani kumbeba mtoto.
Yeah. Yeah, kweli.
Mtoto bwana akiwa na ngozi nzuri, yani afya ikiwa pia nzuri, lakini ngozi imekaa vizuri, kila mtu atatamani kumbeba huyo mtoto.
Mm. Mm.
Lakini akatumia hiyo sabuni, akatumia na hayo mafuta. Wakina mama na wakina baba mnaonisikia, watoto wenu wapendeni, wajalini kwa kutumia vipodozi vya asili.
Yeah.
Unajua kuna mtu mwingine anasema mimi natengeneza sabuni ya mtoto tu, hii ya mkubwa, za asili hizo.
Mm. Mm.
Sabuni yoyote ya asili haina mtoto, haina mkubwa.
Mm.
Kitu chochote cha asili anatumia mtoto kuanzia day 1 mpaka.
Lakini
Kwa hiyo tuache tu hizi biashara, kutafuta kufanya biashara kwa watu kwamba hii sabuni ya mtoto, hii ya mkubwa, lakini zote ni za asili.
mhm, mhm. Mm. Mm.
No, mimi nataka nikwambie Grace Products ina vipodozi vyake vinatumika kwa rika zote.
Zote.
Mtoto aliyezaliwa leo anatumia hizo zoa. Mtoto aliyezaliwa kesho, atakayezaliwa huko anakokuja mbeleni, awe binti, awe baba, awe mzee, awe nani, akitumia sabuni hii itamsaidia sana kwenye ngozi yake, kwa sababu ni sabuni ambayo haina kemikali yoyote.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo usidanganyike kwamba kuna ya mtoto, kuna ya mkubwa. No, mimi vitu vyangu ni all weather, anatumia mtoto mpaka mtoto mkubwa.
Mm.
Lakini pia Angel hakuishia hapo, mtoto wake akapendeza kama mzuri, anakuambia akapata fungus, katumia kila aina ya dawa, lakini mwisho wa siku bado tena akakumbuka, japo ulikuwa unatamani kwamba kuamini vitu vya watu ndio vitakusaidia, na wakati hii tumesema zinasaidia fangasi, mapunye, utango tango, ukurutu, madoadoa, mwasho wa mwili.
Mm. Yeah.
Angel akakumbuka tena, akarudi tena kwenye lotion ya Zoa Zoa na sabuni yake, akaanza kupaka, japo lotion anaitumia.
Mm. Mm.
Kumbuka kwamba kila mtu anayetumia hatunaga tabia ya kupaka kwenye miguu humu, lakini mimi niwe mkweli, mimi napaka humu.
Mpaka humu. Mm.
Mimi huwa sijawahi kujua fungus ni nini. Niliwahi kuumwa fungus siku moja tu enzi hizo kabla hata sijatengeneza hivi vipodozi, lakini mpaka leo toka nimeanza kutumia hivi vipodozi vyangu sijawahi kuugua kitu kinaitwa fungus, kwa sababu najitahidi kuhakikisha kwenye katikati ya vidole napaka hizi bidhaa.
Mm. Mm.
Huo ndio ushuhuda ambao Angel leo ametuletea. Naamini kwamba umekufundisha na wewe kwa namna moja ama nyingine inawezekana unapitia katika changamoto hizo ambazo Angel amepitia.
Amepitia kwa mama yake, amezipitia, mtoto wake amepitia, lakini hali kadhalika na yeye mwenyewe, lakini ameweza kutumia vipodozi na vimeweza kufanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo na wewe tumia shuhuda ya Angel. Kama una tatizo la namna hiyo, basi fanya kile ambacho Angel amekiongea hapa. Angel, naona na muda wetu nao pia sio rafiki.
Yes.
Labda kama una la mwisho la kumalizia, au kuna watu hapo wanakusikia wana watoto lakini bado hawakubaliana na vipodozi vya asili wala hawawazi, wanaona kwamba kwanza ni kitu ambacho kimetengenezwa nyumbani, kimetengenezwa na Mtanzania, na wewe mwenyewe ulividharau pia japo umo umo, unawaambia nini Watanzania wanaokusikia sahihi?
Watanzania na waaswa wa mama na pia wa baba wanaonisikiliza na kuniangalia sasa hivi, kitu ambacho napenda ni washauri hivi vipodozi. Unajua sio tu vipodozi ila ni dawa. Umeona? Kwa hiyo unatumia hivi vipodozi, tumia hivi vipodozi ukijua unatumia dawa kabisa ya asili.
Ya asili. Maana sasa hivi tumeambiwa tukubali vitu vyetu vya asili, vinatusaidia sana.
Yeah.
Kama tulivyoona corona, kuna mtu katibiwa na dawa ya hospitali.
Yeah. Hapana. Hapana.
Tumetumia dawa zetu za asili, tumejifukiza, tumekunywa za kunywa, maisha yetu yanadunda.
Yanadunda, umeona.
Tudumishe vitu vya asili zaidi.
Kwa hiyo na mi pia ni shuhuda tosha kwenye maisha yangu kabisa.
Yeah.
Yaani ilifika point nikaenda kwa MD, ni bosi wangu, umeona? Nikamuomba, nikasema mama, kwa I mean MD, kwa hivi ambavyo nimepitia, sawa, na vitu hivi lotion, dawa za meno, mafuta ya watoto ilivyofanya kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu. Naomba mimi niwe shuhuda na niwe mwakilishi bora, umeona? Kwa hiyo nikamuomba pia nikae pale kwenye ofisi ya Segerea. Tuko pale Segerea mwisho kama alivyotangaza pale. Nikasema mteja yoyote atakayekuwa anakuja atanikuta mimi kama shuhuda na nitamuelezea vizuri, nitamuelewesha. Kwa hiyo ukija pale utanikuta mimi. Karibu sana Segerea pale utanikuta kabisa na utapata tiba bora kabisa ya asili.
Hayo ni maneno ambayo yamezungumzwa na Pastor Angel.
Yeah.
Ni pasta wangu pia. Mimi kama unavyojua pia ni mama wa Neema, tuna huduma yetu pale ya kiroho ambayo inaitwa Spirit Word Ministry. Huyu Angel ni pasta wangu, pasta kabisa, anatema maneno kabisa yani.
Yeah.
Kabisa naona kama mtu ni pasta anaweza kusimama madhabahuni akakutemea cheche. Sasa hebu niambie, utakapokuja ukakutana naye pale ofisini kwetu akakuelezea kuhusiana na hivi vipodozi, hutachomoka.
Yeah.
Atakueleza vizuri kabisa. Ni kweli Angel alikuwa ofisini, alikuwa kiwandani, anatengeneza vipodozi hivi, lakini mwisho wa siku akasema no mama, naomba mimi nikakae ofisini ili niwe shuhuda na mimi, kwa sababu watu wengi nimeona wamepona, vipodozi vimewasaidia kupitia wewe, kama na mimi vimenisaidia pamoja na familia yangu. Kwa nini na mimi nisiwe ni shuhuda ambaye ninaongea kitu halisia, hata mtu ninapomweleza na akiitazama ngozi yake atahamasika na ataamini kweli anachokiongea Angel.
Yeah.
Basi nikutakie asante sana kwa kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki, na muda wetu kama unavyojua sio rafiki. Ninaamini umejifunza kupitia Angel shuhuda yake, na wewe leo utakwenda kuwa balozi mzuri wa kutumia vipodozi vya asili kutoka kampuni ya Grace Products Limited. Ulikuwa nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Pastor Angel.
Pastor Angel Emmanuel. Yeah.
Tukutane tena siku nyingine, saa na wakati kama huu. Bye bye.